Kwanza wajue nimemfunga mbabe wao Vipers, wasipige piga kelele tu, nimemfunga mbabe wao. La kwanza wajue hilo, nimempiga mbabe wake kule kwake, nimempiga mbabe kwa hapa nyumbani. Akae kimya bwana yake, mimi nishamtia makofi, hana kauli. Pili, haya ni mashindano makubwa, Simba tunajua kuyacheza. Narudia tena, Simba ya mashindano tunajua kuyacheza. Kelele za mashabiki au mashabiki wote, kila mmoja ana level yake ya kuangalia mpira, si wapingi, kwa sababu walikuwa enzi ya Gomez, enzi ya Uchebe, waliona pira Uchebe, walikuwa enzi ya Kishingo, waliona pira Kishingo, wametazama mpira enzi ya Gomez, waliona pira Gomez, pira Pablo. Huyu Robertinho ni kocha mwingine, tumpe muda, tumpe muda. Wachezaji hajakaa nao sawa, anaanza kwa mifumo taratibu, na wakumbusha kidogo, wakati kocha sio za kufaisha, lakini ni bora tutumie mfano wa nje. Kocha walivyo wakati anakabidhiwa timu, timu ilikuwa mbovu, haielewani. Klopp akasema nipeni timu miaka 3, mwaka wa 4 ndio mniulize matokeo ya kombe liko wapi. Tumpe muda Robertinho, pila Brazili, pila biliani, tutaliona.
Kabisa.
Sisi ndio tunajua kucheza uwanja, sisi ndio tunajua kuiwakilisha CAF, sio mwingine.
Naam.
Wakatae, Simba anajua mpira, wapinge, Simba anajua mechi za CAF.
Kuna watu sasa wanalalamika mchezo wa leo, wanasema hamchezi kwenye pressure kama ambao mlikuwa mnacheza kipindi cha nyuma hapa.
Kwanza watambue kitu kimoja, hii ni fainali. Timu yote za fainali haiendi kucheza mpira, inakwenda kutafuta alama 3 isonge mbele. Wanaotaka pila biliani, pila nini kwenye fainali hawezi kuliona. Kuna muda lazima tuongee kama kishabiki, tusiongeongee tu. Haya ni mashindano blaza. Oloya kafa ngapi?
3-1.
Wa pili nani?
Nyama.
Simba.
Tunajua kuyacheza, naomba uelewe, tunajua kuyacheza.
Braza, ili ujue kweli sisi Simba tunajua kucheza haya mashindano. Naweka neno moja niondoke. Braza, siondoke.
Siondoke,
Mimi naunga neno moja kwa huyu jamaa. Simba tunapata goli moja kipindi cha kwanza. Sio, umenielewa? Tunarudi kipindi cha pili, tunacheza dakika 72, tunalinda taji letu. Kuna watu ambao wanapata goli ndani ya dakika 90, wakaongeza dakika 4, wakashindwa kulinda hilo goli. Hiyo ni maana ya kwamba Simba anajua kucheza haya mashindano. Haya mashindano sio pa kutafuta magoli mengi. Haya mashindano ni kutafuta pointi hizi tatu. Ndugu waandishi, ndugu washabiki wa Simba, ndugu wanachama, muelewe kwamba Simba ina viongozi, ina benchi la ufundi, ina wachezaji bora. Narudia, bora. Kwa maana hiyo, Robertinho tumpe muda, Mugunda tumpe muda, tusubiri matokeo tunaendelea kupata. Leo hii na hakikisha Horoya anajua yeye mwenyewe sasa hivi tunavyoongea, kama ananisikia, akija Mkapa na kufa. Leo hii Simba tuko robo finali. Sisi basi sasa washabiki wa Simba tuandae robo finali, tuhakikishe kwamba tunavuka tufike nusu finali.
si robo kawaida, si robo kawaida.
Nawashukuru sana sisi, nawashukuru Simba, tumecheza mpira mzuri, tumelinda taji letu, tumevuna pointi 3, tuna pointi 6. Sisi tunaongoza kuwa tuna nafasi ya pili. Tunashukuru sana, tuna furaha leo, tuna furaha, tunakula nyama, tunakunywa leo, tunakesha, hamna kulala kwa furaha ya wana Simba.
Liwake jua tupo na Simba, inyeshe mvua tuko na Simba.
Tuko na Simba.
Hatutoi mtu kwenye reli, hatutoi mtu kwenye reli.
Tunawaza sasa hivi tunataka kujua tunacheza fainali na nani, ili kundi tayari msizungumzie kundi tena, tunataka tujue fainali tunacheza na nani.
Bana.
Yeah, hii imeisha.
Sema Viper leo hata na vila.
Ndugu waandishi, kabla
Kwa kikosi gani?
Ndio
sijaondoka, mimi nina message moja ambaye Mama Samia ameweka milioni 5.
promise ya kocha fainali.
Mheshimiwa Rais Dr. Mama Samia ameweka milioni 5 kila goli. Ila mimi kwangu mimi naona haitoshi. Kuna message ambayo ni mwanachama wa Simba ametoa, naomba na mimi niunge mkono hapo. Kibu Dennis amepewa uraia leo hii. Mama Samia, kama unatusikia, tunaomba chama kwa kazi anayofanya Tanzania, kwa kazi aliyefanya Tanzania, kama inawapendeza itawapendeza, kama itawapendeza, narudia, kama itawapendeza, chama pea uraia wa Tanzania.
Chama apewe uraia wa Tanzania.
Apewe na mke wa Tanzania.
Chama apewe uraia wa Tanzania, aingie kwenye kikosi cha taifa. Namalizia, naondoka kwetu Morogoro.
Chama, mimi namalizia. Robertinho alisema Chama hana spidi. Mashabiki tukaongea hivi, kama kocha uwezi, Chama hawezi kuingia kwenye mfumo wako. Kocha ingia wewe. Kocha kashaingia kwenye mfumo wa Chama. Sisi raha tu. Chama tupa raha tu.
Muda alipiga chenga kipa beki chini.
Ndio kazi ya Chama ile. Anajulikana Afrika kote. Ndio kazi ya Chama ile.
Unaambiwa hivi, ukitaka kuona mpira mwepesi mwangalie Chama, ila ukitaka kuona mpira mgumu mwangalie Saido.
Saido si wa Simba?
Saido ni wa Simba ndio.
Mpira mgumu sijamuelewa.
Ila ujue hizo ni tofauti za wachezaji wawili tofauti. Alafu hapo ndani ya kikosi hiki kimoja. Ina maana Chama anaweka mchezo mwepesi, alafu akufurahisha. Chama anakuja matajiri ambao wamekuja na watoto wao na familia zao, wanataka burudani, anakuja kuwapa enjoy, anawapa burudani. Mpira mgumu wale ambao sisi mashabiki tunahitaji unatokea kwa Saido Ntibazonkiza. Sijui umenielewa?
Mimi naomba nimalize.
Umenielewa? Hilo nimenielewa.
Naomba nimalize niondoke.
Tunamaliza.
Naomba nipeleke meseji kwa viongozi.
Asante.
Wa klabu.
Naomba nipeleke meseji kwa viongozi wa Simba, kwa wanachama wa Simba.
Asante. Asante.
Mpira wa sasa unahitaji vijana. Ukimsikia Mbappe ana miaka 30 yule, yuko chini ya 30.
Ndio.
Ukimsikia Neymar yuko chini ya 30 yule.
Asante.
Sawa?
Asante.
Ukimsikia Rashford yuko chini ya 30.
Asante Haaland.
Haaland yuko chini ya 30.
Asante bro.
Sawa? Yule bwana mdogo wa Mamelodi, yule Malila anafunga kila mechi, ana miaka 21.
Ongeza aliyetufunga Waraja Casablanca.
Aliyetufunga Raja Casablanca ana miaka 22.
Asante.
Tunaomba sisi mashabiki, jua mvua, tuko na timu yetu, tuko na viongozi wetu. Safari tuishie robo, tuishie nusu, tuishie fainali. Tunaomba panga lipite kwa wachezaji wazee, watake wasitake.
Asante. Asante, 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 nimekubali.
Wachezaji wazee hatuwataki tena. Sawa,
Asante.
Message kwa viongozi imefika.
yani message iende. Wasipofanya hivyo, kila kukicha mashabiki wa Simba tutamkumbuka Muhehe Zakaria Nzipopa.
Asante. Narudia kamisho.
Kwa sababu kwanza nina uchungu.
Asante.
Lali Bwalya alikuwa anakwenda kule, tainaisha huko.
Endelea.
Lali Bwalya alikuwa anaenda kule, Zakaria akamchukua.
Ndio.
Tadeo Lwanga alikuwa anakwenda kule, Zakaria akamchukua. Chris Mugalu alikuwa anakwenda kule, Zakaria akamchukua. Wachezaji wa marehemu leo wote hapa hawapo. Guardiola, kocha bora namba moja duniani, alimnunua Inka Gudigan akiwa majeruhi, kwa maana alikuwa anajua ubora wa Gudigan. Tadeo Lwanga ubora wake tunaojua sisi, majeruhi yake viongozi wangemtibu kwa gharama yoyote. Azamu walimpeleka Sopu Sauzi, Azamu walimpeleka huyu nani mchezaji huyu Mzimbabwe,
Asante. Asante.
Dinado.
Prince Dube. Kwa nini viongozi wa Simba walishindwa kumpeleka Tadeo Lwanga? Ugonjwa wa Simba namba 6, dawa ilikuwa Lwanga.
Asante. Sana namba 9. Asante.
Fagio lipite.
Asante.
Mtu mwingine huwezi kumtoa Chris Mugalu. Mimi nilikuwa namuita Chris Mugalu beki wa mbele, beki wa mbele, ana ball control, ana stamina, ana macho.
Asante. Leo hii anafunga vizuri. Kweli.
Unamtoa Chris Mugalu unatuletea Barake ni mzuri, lakini hafiki ubora wa Chris Mugalu kwenye uwanja huu.
Maisha.
Hakuna sehemu jua.
Nalimaliza.
Sasa tulimalize.
Nalimaliza la mwisho.
Hiyo message ya viongozi hiyo.
Kweli viongozi wetu, kama
Nimeshamaliza shehe.
Asante brother.
kuna viongozi waliwahi kufanya kazi pamoja na marehemu Hans Poppe, leo hii wakawa wapo kwenye kamati ya usajili.
Ndio. Ndio.
Huyu brother alichosema ni sahihi.
Ndio. Sasa.
Kwenye usajili, kwenye usajili wa miaka miwili iliyopita, mwaka jana na mwaka leo, kiukweli tunaomba waboreshe usajili, watusajilie vizuri.
Ndio. Ndio.
Na washukuru sana viongozi kutusikia na kuifanyia kazi.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Simba nguvu moja. Asante.
Imeisha hiyo brother.